Kama ulivyokuwa wewe hapa sasa hivi. Tuseme tuchoke gerezani. Nafikiri gerezani mwenye uhuru ni mkuu wa gereza. Kwamba anaamua kwamba gereza langu leo nitakulima leo nalala saa 4, si ndio hivyo? Labda tuchukulie mfano huo sasa ndio utakuwa pazuri. Kwa kule kuna utawala sasa, ni kwamba unapoenda wale uliowafikia wanaishi vipi? Wanaishi kwa jamii kadha kadha kadha, na unaishi hivyo hivyo. Lakini kuna jamii nyingi inaishi vizuri, inaishi inavyotaka yenyewe. Umeona vizuri eh?
Ndio.
Ehe, na ndio maana kama nilivyosema siku ya ile kwamba kuna watu weupe, weusi, lakini ni mavazi yao. Sasa kuna mavazi wanapata wapi? Wanapata kwa sababu kule hakuna duka la kununua. Mavazi wanapata wapi? Sasa mavazi wanapata wapi? Nafikiri hawa watu wanaomba, wanafanya nini? Wanapata mavazi wale. Kwa sababu nimeona wanavaa nguo nyeupe, wanavaa nguo nyekundu, wanavaa nguo nyeusi, wanavaa tu. Lakini duka la kuuza nguo sikuliona.
Ah, hilo kuliona.
Nimeona watu wanavaa. Wengine wanavaa nguo nyeupe kwa sababu wanazikwa na nguo, wengine wanavaa yes, sasa ile koo unaoishi nayo wanavaa hivi na utakuwa utavaa hivyo hivyo, utakupa utavaa. Lakini nimeishi zaidi ya miaka 6 au 7. Kitu kama hicho, au kama sio 7 sita, kwa sababu nilipofika hapa wewe ni waacha wadogo walikuwa wakubwa tu wazima tu. Wengine kwenda shule, wengine hawajaanza na shule. Kwa zaidi ya miaka 5 6 hivi kitu kama hicho. Nimeishi kule.
Ndio.
Ndio maisha naishi kule. Ndani ya kuishi kule nimejifunza mengi. Nimejifunza upole, utaratibu, heshima, ndio iliyofuata kule. Matibabu, kutibia watu, kusidharau mtu, mwiko, sababu kule wadharauliani kule. Na uzuri wa kule sasa hawaogopi. Iwe simba, iwe nyoka, iwe mdudu wowote, wanaishi naye tu. Yaani hakuna maisha ya kuogopa huyu simba, huyu chui, huyu nani, Hawakimbiagi hicho kitu.
Kimbie. Nao simba chui pia nao huko huko wanapatikana.
Wapo tu. Wapo tu.
Na sasa nao walikuwaga wakina nani duniani?
Siwezi kujua hilo kwa sababu wanyama si wanakufa nao. Wapo tu. Kwa sababu viumbe nao vinakufa. Na maana kila kitu inakufa inazama huko. Kwa sababu unavyoona mazingira ya hapa na kule hapo. Yapo miti, majani kama yapo tu. Yaani kila kitu kipo tu. Wanaishi vizuri tu. Ina maana kwamba kinachofuka kinazama, kinachofuka kinazama. Ndio maana ardhi ni mama. Tumbo la ardhi ni mama hii. Inazama inapita.
Baada ya hapo ikawaje?
Baada ya hapo nilipoishi kule nikaamua kurudi. Nikaamua kurudi, lakini ndani ya kurudi kama nasema nimejifunza mengi. Nimejifunza mengi, utafutaji, uhangaikaji. Wapo wanatafuta kwa njia rahisi, wapo kwa njia ngumu. Na kila watu wana mila zao kule. Yaani kwa mfano kuna watu wana mila, yani wao ni matajiri. Yaani labda nisomeke kidogo hapa. Basi hata kule wapo wenye mila hizo. Yaani ipo mizimu yani ya utajiri, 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 utajiri tu. Kuna watu viongozi, basi nao wapo mizimu ya uongozi, machifu. Kwa hiyo unapoona uongozi wa hapa, mtu anakuwa rais, anakuwa mbunge, anakuwa diwani, ile ni tunu toka zamani ilikuwepo wengine. Sasa wapo wanainunua, lakini wengine ni tunu yao mwilini, damu yao. Ina maana hata wazazi wake atakuwa hata mgezibaji atakuwa kiongozi tu.
Kwa namna yoyote ile.
Hata mumpige uchawi gani atakuwa kiongozi yeye. Kwa sababu yani asili yao ni ya uongozi. Na ndio maana zamani kulikuwa na machifu, watemi, kulikuwa na falume za utawala. Ina maana zile falume unazoziona zile mpaka leo zinaendelea, damu ipo, ile damu. Yaani damu ipo kwenye mfupa, damu ya utawala. Ukiwa na damu ya utawala kwenye mfupa wako, utakuwa mtawala tu, wala ulazimishi. Ukiona mtu analazimisha, sio damu yake hiyo. Ukishaona mtu analazimisha utajiri, analazimisha awe kiongozi, analazimisha yani kwa njia yoyote, kwa hela, yuko tayari auze mashamba, auze nyumba. Unashangaa utauza nyumba, utauza mashamba, uongozi upate ngwa. Anapata mwingine hajauza chochote. Kwa hiyo ile ndio damu yake ile.
Ndo karama yake.
Ndio karama yake yule.
Kwa sababu kule wapo viongozi kule. Wapo sasa kule wanaitwa falume, zipo falume za uongozi kule. Wapo masultani kule. Kipo kijiji au ipo sehemu uingii wewe kule. Wanaishi wenyewe kabisa. Lakini huku wapo kwamba unaona ukoo huu, huu ukoo fulani, kwa dunia ndio ukoo fulani, ndio ukoo huu. Umeona? Kwa hiyo hata kusema uende ukaombe uongozi au ukagombee uongozi, utashangaa umesema moja tu unaona? Kumbe kule uongozi upo toka zamani kule mgongoni, yani kama vile umepitia tu mle kupata uongozi. Lakini unashangaa unaongea neno wanakuguna, ana lolote bwana wewe bwana. Ah, bwana tushamzoea bwana, bwana toa bwana tushakuzoea. Ina maana sio fani yako ile. Unailazimisha iwe ya kwako. Kwa nimejifunza hayo yote, nimeyaona kwa macho yangu, sio kuambiwa. Na kuna kitu watu watasema fulani kaenda kuzimu kuchukua utajiri. Nasikia inasikika sana hii kwamba bwana fulani kaenda kuzimu kwenda kuchukua utajiri. Kaenda kuchukua kwa nani? Kuzimu kwa nani? Tujiulize kwa kaenda kuzimu kwa nani? Kumbe mganga anachokifanya yeye kwanza anakuambia kwamba niangalie njia yako, je, ina utajiri? Njia yako ina uongozi? Njia yako ina ufalume? Akasema nyota yako hivi sema kwamba wewe nyota yako kubwa sana. Hujakusikia neno?
Nishakusikia.
Wewe ushaona nyota wewe?
Unajua tu nyota ile inayokaa angani.
Sasa sio ile. Sio ile. Nyota ni upeo wako wewe. Nyota ni riziki yako wewe. Nyota ni tunu yako wewe. Nyota ni uwezo wako wewe. Kwamba wewe wachawi wanakupenda, nyota, una nyota kubwa sana. Wanataka wakaitumie. Hivyo je, kusikia neno? Kwamba mwanao anafuata, wale wachawi wanamfuata sana. Kwa nini? Ana nyota nzuri, lengo wachawi kufanya nini? Wakaitumie. Yaani wanapenda nyota yako wakaitumie, kwa sababu nyota yako ni kubwa. Nyota yako ni nzuri. Kwa wanaipenda wakaitumie. Nyota waitumie, nyota waitumie. Umeona hapo eh? Umeona vizuri eh?
Nakupata.
Wala. Hapo. Kwa hiyo nyota ile nyota unaoiona kwamba kwa nini nyota, kwa nini unajiuliza kwanza, je, hivi kwa nini nyota hii inaambiwa hii nyota nzuri, hii nyota hii mbaya, hii nyota kubwa, hii nyota ndogo? Si wanasemaga watu kwamba bwana huyu ana nyota kubwa, huyu ana nyota ndogo. Hata watabiri wanasema, watabiri kwamba nyota yako kubwa, nyota 12, nyota yako ya 5, nyota ya si, nafikiri ipo hii, sio kushangaa. Mwandishi uongo kweli? Au hujai kusikia mambo, hujui mambo ya nyota eh?
Sifahamu sana mambo hayo. Sifahamu sana.
Sasa nyota ni tunu, ni upeo wa mtu. Yaani kuna mtu anakuwa na nyota nzuri, ana upeo mzuri. Ndio maana ya nyota. Nyota yake nzuri, wamechafua nyota yako, nyota yako sio nzuri, kwa wamechafua mambo yako, wamekuharibia vitu vyako, yani mambo yako yameharibu, CV zako zimeharibika, unachukiwa chukiwa, wamekuwekea mkosi, umekuwekea manuksi, mabalaa. Sasa ndio maana nakwambia kwamba fulani kaenda kuzimu kuchukua utajiri, fulani kaenda kuzimu kuchukua sauti ya kuimbia muziki, fulani kaenda kuchukua mambo mengi tu. Lakini wanaingiaje? Nilisema siku ile, wapo wanaingia kwa njia ya mto, wapo wanaingia kwa njia ya bahari, wapo wanaingia kwa njia ya ziwa. Mto wake ni milima, si milima ndio mitoni, mito ni milima, njia ya milima ndio hiyo mto, bahari kuingia kwa njia ya hiyo unaona ziwa. Kwa hiyo zile njia ambao wanaingia kwenda kuzimu kuomba utajiri, lakini wale hawaendi ovyo, wanaenda kwa ripoti maalum, wanaenda kwa ahadi maalum. Sio uende tu kupu kupu unaenda kuzimu kupu kupu. Hayo hicho kitu hakipo. Lazima mganga wako afanye mambo ukubalike, ndio uende kule. Usipokubalika uendi, unafikia kwa nani? Lakini kama mganga ataamuru vizuri, Atafanya mambo vizuri, ataita vizuri, atakuweka vizuri, basi unaenda kwamba unapenda kufika kwenye ukoo wenu sehemu fulani. Na hapo hapo. Na utafikia hapo hapo. Sasa wao ndio kwamba unataka nini mwanetu au mjukuu wetu? Jamani, mimi nimekuja huku nataka kitu fulani, nasema kinapatikana sehemu fulani. Wanaona nakupa unarudi. Unaona taratibu huo?
Ndio.
Lakini sio kwamba eti mimi naenda kuzimba, wewe unaenda tu unaenda kuzima, umekuwa chooni. Kuna utaratibu mkubwa pale. Ndio maana kuzimu kuna mtu kaenda kafa, kuna mtu kaenda mzima. Kama aliyekufa atafufuka, basi aliyeenda mzima anarudi. Maana vizuri eh? Ndio maana mzee ufufuo hapo. Kumbe kuna watu wanaenda kuzimu wanarudi eh. Na kumbe aliyekufa naye kefa anafufuka. Umeona vizuri maneno hayo? Kwa sababu lazima tuendane vizuri hapa.
Kwenye utamu. Ehe.
Kwa hiyo sasa mimi nikaishi kule nikaona hayo, hatimaye mimi nikarudi.
Ndio.
Baada ya kurudi, ila nashukuru Mungu nimerudi nimekuta mamangu mzima. Mamangu mzima, mama mlezi.
Mzee, mama mlezi.
Ndio mamangu mlezi mzima. Akaniambia, vipi umerudi? Nimwambia nimerudi. Alifurahi sana. Alifurahi sana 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 sana. Nimemkuta na mtoto.
Alikuwa bado ana umri wa kuendelea kuzaa.
Ana mtoto mkubwa tu. Yaani alikuwa na mtoto. Yaani alikuwa anazaa. Alikuwa na mtoto.
Hakuwa mzee sana. Hata hivyo watu wa zamani walikuwa bado pia.
Hakuwa mzee sana. Ana nguvu. Naambia zamani mtu anazaa mpaka miaka 60 anazaa. Ile kwa zaidi ya miaka kwenye 50 na kitu kama hicho au 50 na kitu. Yaani alikuwa mtu mzima lakini anazaa. Alikuwa alizaa mtoto wa mwisho. Na mtoto akawa mkubwa. Basi tukafurahi pale. Ndani ya kufurahi mama alisema kwamba kijiji hiki tuhame. Tuhame kijiji hiki. Kwa tulihama. Tume kijiji kingine cha mbali tu. Kijiji cha mbali tukafanya maisha pale, lakini bado mimi nikawa na safari ya kuondoka ondoka, sikukaa sehemu moja kwa kweli. Mimi sikukaa sehemu moja kwa sababu watu wananifuata, wananichukua, wanipeleka huku sababu ya matibabu. Kwa hatimaye yule mama alifariki, lakini mimi sikumzika. Nilipoona ambaye na mama amefariki, kaburi yake hiyo hapo amefariki. Basi tukafanya hitima na nini tukamaliza. Lakini ndani ya kufa kwa yule mama, mimi kweli niliko niona muujiza mkubwa sana kwangu.
Muujiza gani?
Naam. Kwanza kabisa cha kwanza nilichokiona
Huru hawa.
nilipolala alikuja nyoka mkubwa sana, lakini nyoka mweupe, yaani kama nguo yangu hapa. Nyoka yule ni mweupe alafu ni mrefu. Lakini yule nyoka alikuwa nyoka ishara, yani mama alipofariki
Hii ishara gani kwanza? Hii hapa hii kunguru alivyokuwa amenenyea hapa.
kunguru kunyea, hiyo ni baraka.
Baraka. Ai,
Hiyo ni baraka. Au usiogope. Hiyo ni baraka.
Baraka kupata mavi.
Mavi ni baraka hiyo. Kwani kuna mtu ukanya bila kula? Maana wewe utakula sana wewe. Baraka kwa sababu ili unye mpaka umekula. Na maana kama hujala huwezi kunya. Na kama kuna akiba si ulikula. Sasa hiyo baraka hiyo. Usifute sheria, usifute.
Usifute.
Unaacha hivyo hivyo nakauka. Kuna dawa nitakupa kutengenezea hapo. Utaona baraka inafunguka. Usiogope.
Sawa sawa. Heri likaja joka.
Joka.
Ndio.
Lile joka niliogopa sababu kubwa afu leupe.
Sawa.
Lakini sasa ajabu lile joka niliona mimi peke yangu, wengine walioni. Nikasema hii ishara gani? Nikajua huko nilikotoka sio kuzuri. Hatimaye joka lile likaondoka. Nikasema, nikamwambia yule niliofikia pale, nikamwambia nahisi nilikotoka si kuzuri. Kuna tatizo limejitokeza nyumbani. Basi naamuru nirudi nyumbani. Wakati nirudi nyumbani kama mwendo kidogo, njiani kutana na simba. Simba huyu Simba kama simba, simba wale wako watatu, lakini cha ajabu simba aliyotangulia akashika ngao, si ngao inajulikana
Ngao naifahamu ya. Sasa ameshikaje simba wakati miguu yake anatembea?
na vizuri sana, vizuri sana, vizuri sana. Yule simba ana ngao, ile ngao inaonyesha, yani ameingiza mkono kwenye ngao afu anaonyeshea hivi. Nikauliza, huyu simba kuonyesha ngao anamaanisha nini? Kwa sababu ngao simekuwa imejikunja hivi. Kumbe anaonyesha kaburi kwamba unakoenda. Yule simba alionyesha ishara ngao, lakini akawa simba wa kawaida, sio simba wanaona kama wako Mikumi, Ngorongoro, Manyara, sio simba wa kawaida. Wewe ni simba wa mizimu.
Simba wa mizimu.
Simba wa mizimu. Kama nilivyosema kwa mara ya kwanza, ukaona watu wanavaa ngozi za simba, ngozi za chui. Sasa wale ilikuwa ni jopo la wale wa kutoa kule, wenye kunionyesha kwamba kule ulikotoka sio kuzuri. Basi mimi nikashangaa sana, sijawahi kuona simba anashika ngao, jambo linishangaza sana. Alafu niko peke yangu majira saa 6 ya usiku natembea kwa mguu, lakini nikaa nikawaza, sijawahi mimi kuona simba anashika ngao. Huyu simba wa aina gani? Jambo linisumbua sana, lakini hatimaye nisikia kama sauti kichwani inasema hakuna simba hapo, au ni wazee wale walioacha kule, kwamba kule nyumbani kuna tatizo, wai nenda, kuna tatizo kule ulikotoka huko, wai rudi nyumbani. Mimi nikaenda na safari, wale simba nikawaacha pale, nikaenda na safari, nikaenda na safari. Kufika mbele nikakutana kundi la nyoka. Hawa nyoka, unaona nyoka hawa, hao ndio walinisumbua sana. Hawa nyoka walinisumbua sana kwa sababu kwanza hawakutaka nipite ile njia ambayo nilikuwa napita, wakawa wametanda mbele, na njia ni hiyo hiyo moja tu, hakuna njia nyingine.
Walikuwa wametanda mbele.
Ina maana usipopita hapo hamna pa kupita. Basi nyoka wakawa wengi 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 sana, zaidi ya 30 au 40, afu ni wakubwa, wanakuja wanasimama, wananiangukia, mimi nakaa chini. Nikisimama wananiangukia, mimi nakaa chini.
Wanakuangukia wapi sasa?
Mwilini. Nikisimama wananiangukia mwilini, mimi nakaa chini.
Wao hawakung'ati, hawakufanya, wanakuzuia tu.
Hawaning'ati, wananizuia nisipite ile njia. Hatimaye nikaamua kurudi, sikupita ile njia. Baada ya kurudi nikafika, nikarudi nyuma kule ambaye nimekuta simba walionyesha alama ya ngao. Ikawa saa usiku unakucha asubuhi, nikapata kichwani ikatoka sauti ikaniambia kwamba njia uliyopita sio sahihi, urudi nyuma ukaanze upya, kuna njia nyingine utafika nyumbani kwenu. Ibidi tena kule kule nikotoka kwa mara ya kwanza kabisa, ambaye nilikuwa nakaa na wale ndugu zangu wale. Nikarudi nikaanza upya, ndio nikapata njia sasa, nikawa nakuja nyumbani. Nilipofika nyumbani nikakuta nyumbani pamepooza kabisa, lakini nikajua hii ishara kupooza ndio ishara ile. Kidogo nikakuta bibi mmoja yuko pale. Yule bibi nikamuuliza, mbona pamepooza hapa? Akasema bwana, kulikuwa na msiba mwezi uliopita huu, mwezi ambao tulioanza huu, mama fulani amefariki. Akasema aya, ndio maana nimeona moja mbili. Akasema tumemzika hapo. Basi mimi nilichokifanya pale, nikalia, nikanyamaza, nikaamua kununua mbuzi, tukatengeneza hitima, tukamaliza tayari. Kwa sasa nikaanza maisha mengine mapya. Maisha nikayaanzia pale kijijini pale pale, kwa sababu pale nilikuwa sijulikani sana, nilikuwa sio mwenye kujulikana sana kwamba nina mambo gani. Kwa pale niishi kwa amani sana, kwa maana watu hapa wananijua, lakini sio kiundani sana, yani kiundani kabisa kwamba natokea wapi, mtu aina gani.
Natokea wapi?
Kwa hiyo wakawa wananijua jua kijuujuu tu. Kwa hiyo basi pale nikawa naishi vizuri kwa amani. Nilichoona pale kwamba ili nifanye kazi yangu vizuri nimpate mzee pale.
Sasa mzee nitampata wapi? Ilibidi nirudi kijijini nilikotoka kwa zamani kule kwa kina mzee Suapanga. Nilifika kwa mzee Suapanga, mzee Suapanga akaniambia aje? Akasema mimi siwezi kutoka hapa, labda wewe uje ukae hapa.
Mzee Swapanga.
Mzee Suapanga huyo. Siwezi mimi kutoka hapa kuja.
Swapanga ndio ule mtabiri yule.
Hapana. Mtabiri anaitwa mzee Mgong'ondele.
Ah, Mgong'ondele ah, okay.
Suapanga ni rafiki wa Mgong'ondele, lakini alinifuata huku kijijini tukokuja huku.
Ah, sawa.
Kwa hiyo naye akapata makazi yake pale. Unajua zamani watu mtu anasema najenga tu. Sasa mpaka uende kwa mwenyekiti ununue ufanyeje, amna cha kupima wala sikuwati ni wewe unajenga tu kiduku chako na ishi tayari. Mungu akuchukua ukafa basi nakuzika. Kweli yule mzee nilimhadisia yale matatizo yangu, akasema bwana kweli ningekusaidia, lakini bwana wewe una tatizo moja. Ukikaa na mtu vitu vinatoka vya ajabu ajabu. Kwa hiyo wewe cha kufanya ukae peke yako. Na mimi je, nitaweza kukaa peke yangu? Nikajiuliza, baba peke mimi siwezi. Akasema lazima ukae peke yako. Akanipa nguvu. Akaniambia wewe kaa peke yako. Lolote litakalotokea kubwa dogo linakusumbua, basi mimi niko na wewe. Lakini nakuomba ukae peke yako. Lakini kajiuliza, kwani sikae peke yangu? Mpaka nyenyesike huku, nyenyesike hivi, nyenyesike, kwani sikae peke yangu? Kama dawa nazijua, kwani sikae peke yangu? Ndio nimeamua kupata kijiji kingine kwenda kukaa peke yangu.
Huko huko Morogoro.
Morogoro huko.
Alikuwa panaitwaje huko alipohamia?
Mimi nilihamia sehemu inaitwa Tanana.
Tanana.
Mlima wa Tanana ni msitu mkubwa sana. Msitu wa Tanana. Miaka hiyo ulikuwa mkubwa. Sasa hivi mkubwa sana. Nikakaa, lakini matembezi yangu nilikuwa naenda sana Mgeta. Sababu ya maisha madogo madogo kipindi hicho. Sasa kipindi hicho Mgeta kulikuwa na kitu kinaitwa Mumiani. Walikuwa wanaogopa sana Mgeta tu kwenda. Lakini mimi naenda narudi. Nafanya mahitaji yangu narudi. Kule nikakaa peke yangu, niko kama mimi peke yangu. Wagonjwa ninaowapata kule zaidi sana wazee. Lakini wazee wale sio kuja wanaumwa, wanafuata utundu.
Tundu kwa maana ya
Dawa za kichawi
na wewe ulikuwa nazo.
nazo. Yaani dawa za kichawi hivi wanataka dawa kwamba akifanya kitu apotee. Yaani zile za kupotea.
Ayuka kama hapa mimi hapa
Unapotea, unapotea. Kwa hiyo walikuwa wanataka dawa zile za kupotea, na mimi ndio nilikuwa nazo mimi.
na wewe ndo master.
Kwa dawa za kupotea. Kwa maana sasa wale ukiwapa unawatengeneza, zingine unawapa, wao hawatoi hela. Wanakuja na mchele, maharage, ufuta, wanakuja na vyakula. Kwa sababu mimi kule sina vyakula, sina shamba polini. Kwa hiyo wanapokuja kule kama wanakuja kama uzimuni fulani hivi. Kwa kija na mchele, wakija na ufuta, maharage, na choroko, chakula kija pale, jamani bwana tumekuja. Mnataka nini? Dawa za kupotea. Unataka kupotea kwa staili gani wewe? Bwana nataka mimi, kwa sababu zama usafiri sio mwingi, kwamba nikiamua kwenda mjini Morogoro, basi niseme kwamba sasa nataka kwenda Morogoro, basi nikifumba macho pap niko Morogoro tayari. Yaani nijiamuru mimi kama mimi. Yaani mimi ndio usafiri mwenyewe. Basi kana wapa na test hapo hapo. Naambia sasa nakutesti hapa hapa. Umeona hii dawa na hii unaiona na hii unaichanganya pamoja, kisha jipake usoni, jipake kichwani na miguuni, fumba macho, sema nataka niwe Morogoro mjini. Mtu anafumba macho, akifumbua yuko Morogoro mjini. Na mimi namwambia kama kweli umeenda Morogoro mjini, basi uende ukatuletee kitu fulani kitu cha mjini pale pale. Kitu fulani, kitu fulani, kitu fulani. Na nilikuwa anapotea, anavileta vile vitu.
Kuhakikisha kama kweli alifika.
Kama kweli alifika. Tuletee
Hakuna mazingaombwe hapo.
zile ni dawa. Na zile ala.
Na zipo mpaka sasa.
Na mimi nitaacha asili yangu. Hiyo ni asili yangu mimi, siwezi kuacha.
Na ndio maana nikasema mara ya kwanza huwa asili yetu tumeipoteza sisi, tumeipoteza. Sisi tuna mbinu nyingi wa Afrika. Sisi tuna mbinu. Kwa mfano mdogo, labda nikupe swali moja mwandishi. Unasikia kuna kitu kinaitwa kibeku, yani kibeku. Wa Mluguru anajua Mluguru. Kwamba kuna kibeku mtu anapanda kinaruka hadi Afrika Kusini. Anafanya mambo yake kinarudi hapa.
Kibeko au ni ungo?
Ndio kibeku. Ndio ungo, ndio kibeku hicho.
Ah, ni ungo ila kwa jina lingine ni kibeko. Si ndio wanatumiaga wachawi usafiri.
Na ndio huo. Na ndio za kupotea hizo. Na kile kiondoka kama uimbe. Mwana yuno chibeku, kamgala chibeku, kobama kwile chibeku, ebumgalile chibeku. Unaona? Unakiheshimu kile. Na unakisha kwamba unakitengisha mlangoni pale. Unakiwekea upinde, unajua upinde? Sio upinde unafanya hivi. Upinde wa kulengea ule. Sio mshale, upinde. Na kibeku sasa sio ungo. Ni kitanga. Hiki kitanga cha kuzunguka. Kuna mkeka, kuna kitanga. Sasa kile kitanga unahesabu njia saba kutoka waliposokotea pale. Sikinazunguka hivi. Sasa unahesabu njia kindu ya kwanza, ya pili, mpaka ya saba unakata kile. Ukishaanza tayari kinafungwa vitu vyake. Na upinde ukiweka upinde. Na unakiwa pale mlangoni unaimba kabla hujazunguka nyumba mara saba. Mwana yuno chibeku, kamgala chibeku, koba makwile chibeku, okeukae chibeku. Kawimbo kazuri tu, kanaimba vizuri tu. Sasa mnazunguka nyumba mara saba, mara ya saba mnakikalia kile ndi, hata mko 20 mnaondoka. Hata kama 50 mnakwenda.
Kwenye kibeku chenye ambacho ukili saba chenye moja.
Hicho hicho.
Sinaweza kakaa haka tu.
Nimesema hivi hata tu kwa sababu anaanza kutangulia atakaa nageuka nyuma. Anayekuja atakaa kwenye magoti, atamshika mabega. Alafu ule upinde ndio ramani. Kwa hiyo upinde unavyokaa hivi, kidogo kinanyanyuka naondoka. Kwa maana upinde akitaka kushuka anainamisha upinde. Upinde unainama. Kwa hiyo kibeku kinashuka.
Au unakuwa unaangalia chini.
Unaangalia chini. Kwa maana kile kibeku kinasaidia kunyooka kwenye upinde, kinaondoka. Upinde uko pale pale kama kisozi. Hautoi.
Kama exhaust.
Kinafanya mambo. Mkitaka kufika mnapoenda mnakibadilisha. Yaani mnaubadilisha upinde, unaangalia chini. Kwa hiyo ina nini ya kushuka. Mnashuka. Sasa tusiende kwanza huko, tusifike sana. Tuje pale pale mada yetu. Hapa nimetoa mfano. Basi wale wazee wakawa wanakuja kwa niaba ya kutaka dawa za kupotea. Dawa zangu mimi niko za aina nyingi. Kwa sababu wanifuata kule wanataka kuna dawa za kupotea, dawa za matego. Kuna tego la kukutana simba kwenye shamba, labda nataka kuiba. Sasa simba mkali kabisa. Labda nataka kupanda kwenye minazi, unapanda ufika unakuta bonge la joka linashuka kwenye mnazi. Yaani wewe unapanda linashuka. Unashuka. Na kuna tego unaweza Mashamba ya mali.
Hiyo ni kwa kulinda mali.
Nalo mpaka la mwanamke anayefanya umalaya.
Kwa mkeo unamwekea hiyo.
Unamwekea.
Inakuwaje hiyo?
Ni shida hiyo.
Inakuwaje hiyo?
Yaani hiyo unatengeneza dawa kwamba mwanamke, yani unatia nia wewe kwanza. Unasema kwamba